Ah, ndio huyu.
Sitaki kuja hapa kwanza we mjinga, nimekungoja sana.
Ah,
Kuja hapa, kuja hapa.
Mbona unaniita hapa after umemess up life yangu? Mbona unaniita hapa after umemess up life?
Kuja hapa. Wewe unataka turudi zero, turudi zero, tuanze kuteseka.
Zero wapi after umemess up life yangu?
Kila kitu.
Andy, Andy, sikiza nikwambie.
Usilie, usilie sana.
Uacha kulia bure, huwa analia bure. Sikiza nikwambie. Mama yako alikufa. Akakuacha ukiwa mdogo. Ulikuwa mtu wa miezi 2.
Tulia, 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 tulia.
Mtoto wa miezi ngapi? 2. Mimi sikutumii vibaya, nakusaidia ili uishi maisha mzuri.
Tulia Andy. Pole, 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 pole.
Mama yako alikuacha ukiwa miezi 2, nimekuwa nikikulea, nimekulelea mpaka mtoto. Kama umefika mahali unanisaliti, unatoa siri yangu nje, eh? Unifuate venye nakwambia. Mimi na usiwahi rudi kwa boma yangu tena.
Andy, pole. We are your brothers.
Madhe, hakuna vile.
Usiwahi rudi kwa boma yangu tena,
Usijali, usijali.
Madhe, hakuna venye unaweza fukuza Andy.
eh? Kama hutakubali, kama hatakubali vile namwambia.
Hapana. Raf, Raf.
Someone else, maybe tuseme a stranger, because she came here, she left her here, told me that she will be back, but she's not yet back.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hajarudi bado huyo mtu alimleta.
Hajarudi bado.
Na
Andy, unaweza ongea?
Hello Andy,
Yes.
mambo?
Niko, niambie ukoje, niko hospitali.
Ni nini imefanyika? Like, mbona mama alikuambia hivyo sasa?
Si alikuwa anataka nirudiane na baba Dickson. Alafu nikakataa, alafu sasa after ameniambia mi si mtoto wake, alienda akachukua vitu zangu zote.
So hello guys, manze, what's up good people, is your boy here Riaga mwenyewe manze. So hapa hivi tumekuja hapa hivi hosi, hatujui ilifikaje manze until huyu msichana hapa hivi Andy akafika hapa hivi, hatujui ilifikaje. So that's the reason why hata jana tukupost anything. Jana tulikuwa tunashughulikia kupata mtoto wake na fight for the rights of Andy. We are in the process manze, so hatujui ilifikaje. Before we continue manze, tuko hapa na Raf and Show, ebu agote.
Yeah, guys, welcome to our YouTube channel. So sina mengi ya kuambia. Leo tu ni mahuzuni tu leo, ama si leo ni mahuzuni tu. Jana by the way, kuna wengi wamekuwa wakiniuliza mbona mpost. Tulikuwa tunashughulikia mambo na Andy and hatujui nini ili happen mpaka kuja hapa. Hatujui hata nani amemleta hapa. Sisi tumepigiwa tu simu, kujeni kwa hospitali inaitwa hivi na hivi, mkuja kuna msichana kwa hapa anaitwa Andy. So ndo tumefika hapa, tunakuta kwa hapa bado amelala. Na we have a doctor pale, tutaweza kumuuliza mbili tatu nini imekuwaje mpaka akuja hapa, ama nani akamleta hapa na ni nini inaweza kuwa inamsumbua, unaona? Cause sisi tu ndo kama familia yake saizi. Unaona? Sisi tu ndo kama familia yake saizi, tuko hapa kumsaidia hadi penye tutaweza. Na ikiwezekana pia tutaweza kumsaidia pia kuweza kuarrest yule mama na the rest. After tukishamshughulikia tumalizane naye, then tuta move on kusaidia kuarrest yule mama na aweze kusema penye mtoto wako. So guys, keep subscribing, keep sharing the video na pia muweze kumwombea Andy, ana go through a lot saizi.
Yeah, manze, before we continue, unajua sisi tuko tu hapa hivi, wanasemanga doctor ni muhimu sana, si ndio?
Doctor ni muhimu.
Yeah, na doctor wetu maybe ni Yesu pia manze. So hata bila kupoteza wakati tunaweza shikana manze, tuombe, cause hatuwezi ambia wale mafans pale waombe Andy na sisi wenyewe hatujaomba manze. So let's pray.
Yes.
Our Heavenly Father, we come before Jehovah Jireh this evening, Jehovah Jireh, for you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. We glorify your name, Jehovah Jireh, that you may be with us, Jehovah Jireh, in this hospital, Jehovah Jireh. We give you glory, we give you honor, Jehovah Jireh. May your will be done, Jehovah Lord, upon Andy's life, Jehovah Jireh. We put each and every situation into your able hand, Jehovah Lord, that you may see her through, Jehovah Jireh. May you be her doctor, Jehovah Jireh. May you heal her, Jehovah Jireh. We pray, trusting, believing.
Amen.
Amen. So guys, manze, Vile mnaona hapa hivi hatujui ni nini ilifanyika jana. Actually yesterday we were looking for Andy, tulikuwa tunafikiria Baba Dickson ama yule mama alikuwa pale alikuwa amemkidnap. But lucky enough leo tumepigwa simu tukaambiwa tukuje hapa hivi, aliletwa hapa hivi jana. So sijui ilifika vipi. Maybe tukiweza uliza daktari ama nurse mwenye alikuwa hapa hivi atueleze ilifikaje until akafika hapa hivi, because the last time tulicheck tuliacha Andy akienda pale akielekea pale kwake. Na sisi pia jana tulikuwa tunatafuta yule mtoto wake Andy, though yule mama ni kama ameficha yule mtoto, but we are working, we are dealing with this case manze. Kwa watu wenye wanasema kuna kitu tunasaidia right now manze, tumeanza hii story ikiwa serious sahi, and we are going to involve the authorities and everything that is involved.
Kila kitu.
At least Andy apate right.
Lazima Andy apate justice.
Yeah.
Justice lazima iende Andy kwanza.
Yeah.
Alafu unajua wanasema hakuna kitu tunafanya.
Yeah.
Ingekuwa hakuna kitu tunafanya tungekuwa tunakimbia kupost kila siku. Unaona jana tujapost.
Yeah.
Unaona? Tulikuwa tunashughulikia mambo na Andy. Na vile Andy ataweza saidika na familia yake, na familia yake saizi ni huyo mtoto peke yake.
Yeah.
Unaona? So guys, keep us in prayers. Msiseme hatushughulikii Andy. Lazima asaidike.
Yeah. Na kumbuka tuna deal na familia yenye iko na pesa na sisi tuko tu hapa hivi.
Sisi wenyewe hatuna uwezo.
So that is not important for now. Let us invite the nurse akuja tueleze mambo ilikuwa vipi, at least mmoja baada tujagotea Andy tujue yako hali yake iko vipi, but that one tutapatiwa hiyo permission na the nurse, ndio? Yeah, so daktari, nurse ako hapa hivi. Nurse, karibia. Wow.
Yeah. Director sijui kama watuona vizuri. Okay. So mambo nurse.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
So huyu ni rafiki yetu.
Okay.
So hatujui nini inamfanyikia ama alikuja aje hapa. Nani mwenye alimleta hapa ama alijileta mwenyewe?
Okay. She was brought here by someone else, maybe tuseme a stranger. Because she came here, she left her here, told me that she will be back. But she's not yet back.
Okay. Okay.
Yeah.
Na jarudi bado huyo mtu alimleta.
Hajarudi bado.
Na alimleta jana. Because with those yesterday we have been looking for this lady, hatujui alienda wapi.
Alimleta jana.
Hatujui.
Okay, alimleta hapa jana usiku. Yeah.
Na ulipomwangalia ulipata nini shida yake?
Okay, she was unconscious. So when we checked the blood pressure, it was so high. Yeah.
Can you confirm kama blood pressure yake at least isharudi sawa? So guys manze, let us just continue praying for Andy.
Acha tu confirm.
Tujue kila kitu yenye inafanyika hapa hivi. Let us just put Andy in prayers manze, cause hii life has no balance. No? This life no balance manze.
Ile watu hawana huruma hapa nje.
Yeah.
So director, kuja tu Andy. Unaweza ongea?
Nasema nini?
Una feel aje saizi?
Nafeel tu niko weak.
Oh.
Una feel?
Sina nguvu.
Huna nguvu?
Daktari, blood pressure yake iko aje ama bado hujapima? Yeah, so daktari, hata mimi sijui kuread hiyo kitu.
Mimi unajua sijui kuread hii kitu.
Yeah.
Okay. So the blood pressure is still high as per now. Yeah.
Bado iko juu.
Yeah, bado iko juu. Yeah.
Na nini inaweza kuwa inamfanyikia, cause the last time we checked bado hatujui kitu inamfanyikia vizuri. Like vile alikuja hapa ni nini ulicheck ukapata ni nini inamfanyikia?
So to her, it might be stress. Yeah, because unajua stress inaletanga depression. Yeah.
Stress ndio inampeleka hivi.
Yeah.
We. Ni hiyo stress ya huyo mama yenye hiyo story ya huyo mama.
So what are the needs for her at least akue poa?
So as for now, we need to monitor the blood pressure for it to go low. Yeah.
Hiyo tu peke yake.
So to the family, like I don't know whether there is a family member here or not. Maybe you can just talk to her, some few advices. Yeah.
So sawa doc. Acha tuongee na yeye at least tusikie kitu inafanyika hapa. Acha tuongee na yeye. Thank you very much, thank you very much. So guys, kumbe Andy aliletwa hapa jana. Hatujui aliletwa na nani, lakini ni kama aliletwa na best friend wake. Hata tujui o best friend wake ni nani. But let us just continue praying for Andy manze. It is not normal actually. It is not normal. It is not normal. So
Andy, Andy, unafeel aje saizi?
Nimechoka, nimechoka, sina nguvu.
Umechoka? What happened? Kama unaweza kumbuka. Okay, jana unajua tumekutafuta but hatukuweza kukupata. Sisi wenyewe pia tulikuwa tunakusaidia kutafuta vile tutapata ule mtoto wako. Tuko najaribu kutrace zile namba ulitupea but still tunajaribu. So tulipigiwa tu simu, tumepigiwa tu simu kwamba uko hapa hosi. Na tujui ilifikaje mpaka ukafika hapa hosi. Nini imehappen?
Raf, nikikumbuka vizuri. Hiyo siku mkiniacha, huyo mama wangu alienda akafungua nyumba yangu.
Akafungua nyumba yako penye unaishi.
Juu ako na key, ikishafungua akachukua kila kitu.
Mhm.
Sasa mimi kwenda kwa nyumba nikapata hata hakuna padlock, nikakosa kila kitu kwa nyumba.
Mhm.
Hadi kila kitu ilienda, nikapata tu nguo zangu kidogo.
Mhm.
Ndo nilipata huko. Nakwambia landlord anachukua kitu yote. Sasa akakuja tu na watu wake, wakachukua vitu, akaniachia tu bag yangu ndogo.
Na si hiyo apartment alisema ni yake?
Apartment hiyo yenye naishi, sijui vitu zangu alichukua akapeleka wapi. Hakuniambia anything, hata kama alipeleka kwa hizo nyumba zake zenye ziko vacant zingine.
Na hiyo apartment yenye unaishi, si alisema hiyo apartment ni yake na alikupea wewe?
Sasa hapo kwenye nilikuwa naishi ndo akatoa kila kitu yangu. Sasa mi kurudi huko normal, napata sina kitu chochote.
Alituma watu wakachukua vitu. Kuna mwenye ameandika hapo kuangalia hiyo nyumba ama?
Wakachukua. Kuna kuanga na caretakers hapo hivyo. Sasa ni kama watu ndo waliandamana wakachukua vitu zangu zote. Akawaambia waniachie tu nguo zangu pekee, mattress, gas, kila kitu, viti kwa hiyo nyumba. Hakuna kitu. Sasa after hiyo sijui nini ili happen. Mimi sikumbuki anything from there. I was so shocked because I couldn't access anything of mine. Hadi sasa kurudi kwa simu nikijaribu hata venye naweza tafuta do nione place nalala. Napata account zangu zote ziko frozen.
Wah, guys, mnasikia hiyo?
M-Pesa yangu pia haina pesa hata kidogo. So out of that shock, I lost conscious. Alafu ni leo nimeamka nikajipata hapa. Nimekuwa na stress. Nadhani hiyo ndo kitu inanifanya siko sure juu. Kuingia hapa daktari alikuja akaniambia pressure yangu iko high sana. So najaribu kurecover na bado bado.
We, Reva,
Nashindwa hata niseme nini, nashindwa nitaanza wapi. Mtoto wangu sijui huyo mtu alipeleka wapi, sijui huyo mama alipeleka mtoi wangu wapi. Kwa hivyo sasa hivi stress inaniua. Naumwa na kichwa, naumwa na kichwa hadi si kichwa yangu mwili haifanyi kazi vizuri. Mnieke tu kwa maombi, mnieke kwa maombi, mniombee vitu zikuwe sawa siku ingine, siku moja najua tu Mungu atanifungulia njia tena.
unatibiwa ama like is,
kuna kitu ushaongezewa labda kuna daktari maji ama nini?
ama maji ama anything?
Aliniekea tu drip jana usiku, nisikia tu drip, alafu kuna pills. Nadhani ni za depression, juu aliniambia nimekuwa na stress sana. Akanianza kunipea pills za depression. Ndo nimeanza kutumia.
Riaga sasa.
Umejua hizi tibiwa pia kama kuna do. Tunaweza call mamake at least atusaidie do kidogo huu msichana atibiwe. Cause kama anasema bank yake iko frozen, itakuwa vipi?
Juu hapa hata sisi hatujui bills zenye zitakuwa hapa zitakuja pesa ngapi. Hata wewe ukifikiria wewe mamake atakuja hapa kweli?
Hmm?
Wewe mamake hata tukimleta hapa ataweza toa hiyo pesa wewe?
Mm.
Kama wewe mama mwenyewe alisema huyu si mtoto wake, na kama hawezi fanya vile anataka atamfanyia kitu kibaya.
Hapo sasa sijui.
Na tayari hizo vitu zake ndio hizo zimetolewa, na bank account yake ndio hiyo imekuwa frozen, hizo vitu zake zote. Hana chochote.
Mm.
Do you think ni huyo mama ama ni Baba Dickson?
Hapo na umejua tuwezi guess na tujue ni nani. But meanwhile manze, sisi tutaensure tumesaidia huu msichana hadi mwisho apate tu haki yake. Unaona? But then tutaensure manze, by the way tusha ripoti kitu and tuliambiwa before we make things clear, lazima tu come up with place huyu dem ako. So tumekuja hapa tumempata. So hatujui itakuwa vipi guys, lakini there is an action which must be taken against Baba Dickson and against huyu mama pia, apende asipende, by the way, because that is the best we can do according to us, and to make sure that huyu ako na company hata kama itakuwa vipi.
Kwa unajua hapa kwa hosi aliletwa jana usiku na naona bado anaenda kulala hapa. Na hata tuseme daktari aseme ati akuwe discharged leo, Andy ataenda wapi?
Hiyo pia ndio another problem.
Cause the house yenye alipewa
Ishachukuliwa.
ishachukuliwa. Vitu yenye alikuwa anasema sijui ako nazo kwa nyumba zishachukuliwa. Kwani nikuulize Andy, kwani hizo vitu zako za nyumba kwani ni madhe alikubuyia ama wewe ndio ulibuy? Ama juu ulibuy na pesa zao sasa ndio maanake umechukua ama ni nini? Sielewi.
Ni yeye alikuwa ananipea pesa.
Ni yeye alikuwa anakupea pesa.
But zingine nilinunua juu si nimekuwa fashion designer for some time. Sasa naamini ni yeye alinitafutia hiyo kazi na kila kitu ambayo niko nayo kwa life yangu imetokea juu yake. Kwa hivyo alichukua tu kila kitu. Hata nguo zangu zile mzuri mzuri expensive alichukua zote. Akaniachia tu kidogo kabisa zile zenye nilianzanga nazo life nikiwa kampo, zile za kawaida tu. Sa ameenda tu na kila kitu juu anaamini ni yeye amenifikisha kwenye niko.
And hey. Okay, vile tulikuwa naye pale hivyo wakati tulikuwa tunafanya interview, si yeye alitoka wa kwanza Riaga, si ndio? So ni hiyo time ndo after wewe vile tuliachana ukienda kwa nyumba ndo ulipata hizo vitu zimehappen ama?
Hiyo siku tu venye alitoka hapo, alienda tu akafungua nyumba yangu, akachukua kila kitu. Mimi kurudi jioni hiyo jioni, napata sina kitu. Kuangalia accounts zangu zote ziko frozen.
Na maybe kama mtu yeyote alikupigia simu either kutoka kwa Baba Dickson ama huyo mama mwenye anasema ni mamako lakini si mamako. Kuna mwenye alikupigia simu ama kukutumia message?
Hakuna mtu alinipigia simu, ni kama alikataza watu hata wasinipigie simu. Mi nikashtuka tu, nikajionea tu mwenyewe.
At least tunaweza mpigia simu. Because Maria, since hizi vitu zianze kufanyika, Maria is not into the picture.
Maria.
At least
By the way, hata Maria mjaongea naye?
Sijaongea naye, nimekuwa up and down, nimekuwa stressed. Nikihandle tu hizi vitu peke yangu, sina mtu wa kunisaidia.
Usijali, tuko na wewe, tuko na wewe, tuko na wewe. Acha niangalie kama niko na credit tuone kama.
cause maybe hata kina Maria wanamtafuta na tujui iko aje.
Unajua Maria na Andy wako kimoja, wako kimoja. Yaani unajua kuna credit.
Kuna credit.
Unajua Maria sidhani okay Andy. Maria she's your sister, si ndio? Na yeye pia hakuwa anajua hizi vitu zikiendelea. So sitakuwa tu poa tukimpigia simu, maybe hutaki tumpigie simu sasa tunakuomba tu hiyo ruhusa. Maybe unaweza kubali tumpigie simu tuweze kumweleza kama uko hapa. Cause labda amekuwa akikutafuta Na hajui penye uko.
Sidhani kama amekuwa akinitafuta juu tangu hiyo siku nitoke hiyo interview hata hajai niongelesha.
Maria hajai kuongelesha?
Hajawahi, hata sijui aliendanga wapi.
Na how about the guy mwenye mnasema ni bro wenu Rashidi?
Huyo pia hajai niongelesha, alikasirika na mimi juu alikataa kunielewa nikimuexplainia hizo vitu zote. Ni kama mamake alimtia fitina akamwambia hata asiwahi niongelesha. So sijai muongelesha tena.
But then these two guys, Rashidi and Maria, niliwasoma na nikaona ni kama there is something going on between the two because naona Maria nani Rashidi anapenda sana Maria. Naona anamtrust sana than wewe. So ni kama Rashidi alikuwa amejua ukweli wa mambo kwamba wewe si msichana wa mamake.
Ni line 1 ama line 2?
Line 2, line 2.
Line 2.
Ni kama walikuwa wanajua tu, wamekuwa wakinificha tu yeye na mamake.
Lakini usijali, Mungu ako na wewe na sisi pia tuko na wewe. Hatuwezi tukakuacha, unasikia? Hadi tutakapotoka hapa hosi tutashughulika. Hata hizo bills zenye zitakuwa zinachajiwa hapa, tutapambana mimi na Riaga tuone vile zitalipwa ndo uweze kutoka. Sawa. Na huyu mama mwenye huyu sijui ni mama ama ni nani mwenye alikuleta hapa hosi. Hauna any clue of mwenye alikuleta?
Mimi sikumbuki kitu yoyote, hata kama ni jirani alinileta, hata kama ni rafiki yangu, sikumbuki. Labda sasa tuulize daktari, awaambie alikuwa anakaaje, kama naweza kuwa namjua.
Okay. Na vile uliingia kwa hiyo nyumba yako after kutoka pale kwa ile interview, kuna kitu yoyote ulikunywa kwa hiyo nyumba?
Hakukuwa na kitu kwa hiyo nyumba. Vitu nilipata hapo ni nguo yangu ambayo ilikuwa na pepa. Hiyo ndo vitu nilipata hapo pekee.
Because unajua saizi huyu mama hayuko sawa. Huyu mama ni kama anataka ujua, alisema usiporudi pale utakiona cha mtema kuni, anaweza kufanya kitu kibaya. Na mtoi wako mwanzo, sana sana mtoto wako ndo tunaangalia.
Ni sawa, wacha tu anifanyie kitu kibaya, bora mtoto wangu aniletee.
Namba ya Maria ni kama iko tu busy. Iko tu busy.
Aniletee mtoto wangu hata kama nakufa na yeye hapo. At least mtoto wangu aone mamake mwenye ni mimi. Juu nimekawia bila kuona mtoi wangu. Hata ndo inanipea stress sana. Acha hata hizo vitu ziende tu, mi sina shida. Bora tu nimeona mtoto wangu, hata kama tunaenda kuanza kuishi sijui wapi. Acha tu tukue pamoja naye. So mtoto wangu tu ndo nalilia. Huyo tu ndo nataka tu akuwe karibu na mimi. Juu yeye tu ndo the only member of the family that I have right now.
Yeah, hii ni mbaya. So but tuna keep in prayers na pia our fans pia wako hapa hivi, wao pia wanakuombea Mungu. Utafeel vizuri sana.
Hebu nitumie ile unlock.
Utafeel vizuri, Mungu ako na wewe. Na bado sisi pia tuko na wewe.
Asante. Asante sana.
Usifeel ni kama umeachwa ama usifeel ni kama huna familia.
Asante sana kukuja.
Sisi tuko hapa, sisi tuko kama familia yako na hatutakuacha.
Asante. Nimeshukuru.
So acha tujaribu
Call Rashid.
kucall Rashidi wajue chenye inaendelea.
At least wajue mahali uko.
Usije kitu ikakufanyikia hapa kibaya. Yeah, manze it's not good ukuwe hapa hivyo sina. Na sisi peke yetu ndo tunajua na familia ingine haijui. Labda mamako peke yake ndo mbaya au wengine ni wazuri.
Lakini ungekuwa nzuri si ungekuwa umekuja hata kunitafuta. Sasa kama nyinyi wenyewe ndo mmekuja mkanitafuta. Kwani hao wako wapi hata? Wako wapi? Mbona hawajakuja?
You never know, labda wako busy, hauwezi jua.
Sasa they don't even care sister yao ako wapi. Mimi nakufa hapa, nateseka hapa, natafuta hata mtoto wangu. Hakuna hata mtu anaweza kuja into rescue, hakuna.
Na ushakula?
Bado sijakula. Daktari alininunulia tu ndizi. Ndo nikakula tangu jana, hata sina appetite. Kitu nataka tu sahii ni kuona mtoto wangu, labda appetite itaweza rudi.
Una appetite.
Lakini kwa sahii
Na si tukikubuyia fruits hivi utaweza kula? Utang'ang'ana ujaribu kama utaweza kula.
nitajaribu nikule. Juu nasikia sana njaa.
Lakini niko na stress, nataka mtoi.
Mtoi tutakutafutia. Mtoi lazima tutang'ang'ana tuone kama tutaweza mpata. But unajua labda shida ni mtoi akishaenda kwa Baba Dickson, hapo nitakuwa shida. Sisi hatujui Baba Dickson, hatujai muona. Unaona?
Mnipigie hata ripoti tu kwa polisi, angalau wafanye tu.
Yeah, that's what we did yesterday. Tulifanya kitu kila kitu jana.
Lakini nimeshukuru sana.
So unajua leo ilikuwa inafaa turudi tena huko, but tukapigiwa simu kwamba uko hospitali. So tukachana na hizo vitu zingine tukaamua tukuje hapa direct tuone hali yako iko aje. Ndio sasa tuende tukashughulike na mambo hayo mengine, but hatukuwa tumejua kwamba kila kitu yako imekuwa frozen.
Sahii sina chochote. Maisha yangu nimebaki tu peke yangu. Mtoto wangu ndo nataka, ndo natafuta.
Watu hata nikawa wanajua kila kitu yenye inaendelea. Hawashiki simu wote.
Hawashiki simu.
Hawashiki.
We. Sasa unaje msichana hapa kama sisi hatukuwa tunajua kwamba ako hosi.
Hello. Ukoje Maria? Unaongea na Riaga eh? Ukoje? Ukoje? Nakuulizaje? Unajua ya kwamba after Andy kunyimwa kila kitu na mamake ako sahi ako hosi kweli? Eh. Mnajua Andy ako wapi? Eh? Nakuuliza. Hello? Hello? Amekata. Ongea tuna Andy kwanza.
We, ndio umesikia hiyo? Hao watu ni kama wanajua chenye inaendelea.
Wameniruka wote. They've turned their backs on me.
Na nini? How about this?
Mm?
Ni kesi hao wakatae kutoa pesa.
Mm.
Tukiambia Josh unajua washakula pesa za Andy mingi.
Yeah.
Atusaidie kama ataweza kutusaidia kufinya hapa. Atusaidie kama ataweza kutusaidia tuweze kujaza hizo bills. Unadhani anaweza kubali?
Hatujui, maybe tujaribu tumcall tujue itakuwa vipi.
But
Unaona? Yeah. That's the only way.
hebu try because hatujui hapa anatoka aje. Na hata tujaambiwa bills ni ngapi kitu cha kwanza. Hatujui kama anatoka leo.
Hello, hello.
Yeah, I think ni network.
Si network, credit ndo ilikuwa imeisha.
Oh, yeah, niambie.
So nakwambiaje?
Yeah.
Umejua Andy ako wapi?
Andy?
Yeah.
Hapana.
Andy ako admitted.
Yeah.
Yeah, cause vile tulikam kurealize ya kwamba yule mama si mama yenu.
Yeah. Yeah.
Yule mama alikuja kutu na nini mbaya actually.
Hakuna credit hebu.
I guess ni credit.
Call will be connected shortly. You have up to 10
Ni credit.
Ni credit.
shillings.
Hebu angalia, hebu recharge credit. Guys, tuna recharge credit tuweze kujaribu kupigia wewe ni Maria, si ndio?
Yeah, huyo ni Maria, at least mtu wao wa karibu, tujue itakuwa vipi, at least tujue kama Maria anajua hii issue yote ama bado hajui. So guys, just keep us in prayers manze, tunataka tusaidie huyu dem na tunataka pia tusaidie hii mess manze. The only
Pia aweze kupata mtoto. Unajua mtoi ni innocent.
yeah, mtu ni innocent.
Hajui chochote.
Yeah.
Sasa hata place ameenda labda anateswa huko hivyo. Hatuwezi jua. So, hata wacha kuja ateseke na mamake huku lakini asiende kule. Hata kama ule ndio babake. Unajua baba anaweza mtesa.
Yeah, by the way, actually. So that is the next mission tukitoka hapa. Actually tulianza hiyo mission jana ya kutafuta mtoto wa Andy, but it was not successful. So leo asubuhi tume make report kwa polisi, at least tujue itakuwa vipi. We see the way forward. We see the way forward.
But najua tutasaidia.
Na unasikia hata nani anasema yeye hajui kama Andy ako hosi. But acha tumcall at least ajue place.
Hajui. Hebu ichukue tena tuone.
Ajue place ako. Hello? Hello?
Yeah.
Ulikuwa unasema?
Ni credit. Oh,
Network, sikusikii vizuri. Umesema?
ni credit ndio ilikuwa imeisha.
Yeah.
Na kuuliza, umejua kitu madhe alifanyia Andy after kurealize Andy si mtoto wake?
Eh. Ati Andy si mtoto wake tena?
Eh.
Mom ndo amesema hivyo.
Yeah, mom ndiye alituambia ya kwamba Andy, yani hujui hizi story?
We?
So, this is what happened.
Yeah. Yeah, very little kidogo. Yeah.
This is what happened. Tulicall mom na mama akakuja akasema ya kwamba Andy sio mtoto wake, ni mtoto wa sister yake, na huyo sister yake alikufa.
Yeah. Yeah. What guy?
Akaacha, yeah, akaacha Andy akiwa 2 months. So after, yeah, aliambia Andy.
So like aliambia Andy. Guy.
So Andy ako depressed, ako si alifaint. So
Ako hosi gani? Unajua ako hosi gani?
hapa hata inaitwa aje?
Hata sijui unless tutauliza.
Acha tutauliza daktari, but you can talk to her at least akwambie kitu ilifanyika.
Uko na yeye?
Yeah.
Hapa.
Sasa Maria.
Hello Andy.
Yes.
Mambo?
Niko, niambie ukoje? Niko hospitali.
Ni nini imefanyika like mbona mama alikuambia hivyo sasa?
Si alikuwa anataka nirudiane na baba Dickson. Alafu nikakataa, alafu sasa after ameniambia mi si mtoto wake, alienda akachukua vitu zangu zote, aka freeze accounts zangu zote. Sasa out of that shock, mi nimejipata tu hospitali.
Like uni mama shetani gay.
You can imagine, I'm really going through the toughest times of my life and I need you.
Hey. Nipe location ni come please.
Acha utaambia watu wakuambie niko wapi, juu hata mi sijui hospitali ni gani, nimejipata tu hapa.
Na mama ako wapi sahi huyo mama?
Mimi sijui, mi hata sijui nani alinileta hapa, sijui kabisa.
Kai, huyo mama ni shetani. Huyo mama ni shetani. Like hizo vitu zote ni amekufanyia. Hey, Mungu wangu. Kai.
Lakini nasikia vibaya.
Nipe location. Hebu pia Riaga phone.
Hello.
Nipe location.
So nakupinia location tu sahii.
Yeah, guy.
Yeah.
Yeah.
Because hata wait, we have to have some conversation with you.
Yeah.
Tujue the way forward.
Okay.
So wacha nikupinie location tafadhali. Shika.
Okay, guy. Harakisha, harakisha.
We, guys, hapa ni kubaya. Kama familia pia ijui kama chenye Andy ana go through. Sasa tujui kama Maria ni ukweli, anajua ajui chenye inaendelea hapa ama ni kuficha na ficha, but tutamleta kwa set aweze kujua, kutuambia kama ni ukweli, ajui hiyo maneno. But for now tuko hapa na Andy, lazima tu pia unajua she's hungry and tutamtafuta kitu at least aweze kula.
Yeah.
Na wewe unaonaje? Tufanye aje? Tumwache hapa ama?
I'll go for the food. We baki na we yeye hapa and then to see we look the way forward. Tuulize hata daktari sai bill ni ngapi and then we see the way forward. You know?
Yeah.
Yeah, so guys, the best thing you can do right now manze, let us pray for Andy.
So guys,
That's the best thing you can do for now. We wish her quick recovery and